Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo kutoka pande ine za dunia. Nami ni kwamba ni kwa neema tu. Mahali ulipo Amerika ni alfajiri, mahali ulipo huko Australia nami ni kwamba ni jioni, na mahali ulipo hapa Europa ni mchana, na mahali ulipo huko Afrika ni mchana tena. Naamini kwamba umekuwa na weekend njema, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Mimi sijui niseme nini, lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameniwezesha kunipa kibali, amenionyesha siku ya leo. Hii ndio siku inaanza wiki hii. Hii ni Jumatatu ambayo inaanza wiki. Naamini kwamba mtoto wa Mungu, sio ujanja ningetumia au sio ujanja ungetumia, sio akili yangu, sio akili yako, sio fedha, sio ujanja mwingine, sio siasa, lakini tuweze kuiona siku ya leo, tuweze kuifikia saa hii, mimi na wewe tukikuwa hai, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Katika weekend hii ninaamini kwamba kuna wengine wameona kwamba tukiwasindikiza wakaitwa, wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba tulikuwa tunataka tuwachane. Wengi walikuwa ndugu, ndugu wa kiroho, wa rafiki, wa jirani, wa jirani, wafanyakazi wenzetu, lakini sio kwamba alikuwa wametenda dhambi utuzidi au maovu, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Nami mimi na wewe tuliopata muda na huyu, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme asante. Tuseme Mungu unastahili kuhimidiwa, unastahili kupokea shukurani na utukufu. Utuongoze basi kwa huyu muda wetu ambao umebakia tungali katika dunia hii, tutende mema, tutende mema. Karibuni mtoto wa Mungu, tuembeleza Mwenyezi Mungu kabla ya kuendelesha kipindi hiki, ili Mungu aweze kututia nguvu. Karibuni tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako mimi pamoja na msikilizaji wangu. Ninasema asante kwa neema na fadhili zako. Ni kwa neema tu tuifikie siku hii. Umetulinda, imekupendeza tuweze kuiona mimi na msikilizaji wangu. Pokea utukufu na heshima ni vyako, ushukuriwe e Mungu. Naweza kama ambapo tulikuwa tumetamkiwa mabaya, lakini umetulinda, umetuepusha na ajali zilikuwa zimeandaliwa, umetuepusha na mauti ilikuwa imekaribia, lakini ukatuongezea siku. Utukufu na heshima vikurudilie Mungu. Hatukuwa watakatifu au waadilifu kuwazidi waliobadilisha majina yao, lakini yote tunayatenda kwa mapenzi yako. Basi wakati huyu tumebakiza tungali duniani, safari hii, safari ya duniani, tuongoze, tutende mema, au na walio bado jirekebisha, waliopata nafasi hii waweze kujirekebisha. Asante Mwenyezi Mungu, wewe ni mwaminifu. Basi ninakuja mbele zako, ninaanguka kifutifuti, e Bwana Yesu, ninainama chini ya msalaba wako, ninaomba nipeleleze, peleleza moyo wangu, siweze nkauficha mbele ya uso wako. Nipeleleze, nawezekana nimeukosea kwa mawazo, kwa matazamo, au kwa kuwajibika, kusipowajibika kama vile ungetaka niajibike, au niwahudumie watoto wako wa kiume na kike, au niwatunze. Ninaomba basi nikanyage, nifyanyange. Tazama ndani ya moyo wangu Bwana Yesu. Sitaki kuja mbele zako nikiwa na dhambi. Nakuja nasogelea kisima cha utakaso. Niko chini ya miguu yako, siwezi ngajificha. Unanitazama tangu nikiwa ndani ya tumbo la mama aliyonizaa. Ulinitazama ukaniona. Na ndio maana na muda na saitazama moyo wangu. Endelea kuninyunyuzia matone ya damu yako Bwana Yesu. Nifyanyange, nikanyange, moyo wangu uko wazi. Basi usiniachilie kamwe. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kunitakasa na kunisafisha tena. Naomba basi ukapende ukamtakasa mtumishi wako, mtoto wako, msikilizaji wangu anaojinyenyekesha akiomba huruma, Akisema mfinyange, mtakase, umtazame ndani ya moyo wake. Amejiweka wazi, anasogelea kijito cha utakaso kinachotiririka masaa 24 kwa 24. Anatamani msamaha na toba. Bwana ukamuongoze, usimuachilie kamwe, ukamurehemu, umtakase, umsafishe na maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Mwenyezi Mungu. Ee Baba Mtakatifu, tena ninarudia kuja kwako. Ninaomba tanda neema juu yangu. Niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili yangu. Na ndio maana ninaomba achilia maarifa na hekima ndani yangu, akatawale ndani ya moyo wangu. Nipe niseme yale uliyokusudia niyaseme katika siku ya leo. Nipe ninene kama vile ulivyokusudia ninene siku hii ya leo. Niongoze, usiniachilie kamwe. Achilia Roho wako kuwe kiongozi mkuu. Chukua nafasi ndani yangu. Mimi ni chombo tu, niko mahali hapa, si niko chochote, lakini wa kutenda kazi akuwe wewe, Roho wa Mungu, uwe kiongozi katika siku ya leo. Wanaokungojea kutoa mataifa tofauti uweze kuwahudumia kulingana kama vile unavyotaka. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa Mungu kwa kila wakati wewe ni mwaminifu. Umechukua nafasi ndani yangu, midomo yangu kuanzia muda na saa hii ichukue Baba, ikuwe chombo na ikatimize kile unachokitaka. Basi ninaomba kwa mfungue moyo msikilizaji wangu mahali popote alipo, aweze kuneno la leo imutie nguvu, imupe tena kusonga mbele, imuamshe tena kama alikuwa amesinzia usingizi, kama alikuwa amejisahau. Neno la siku ya leo imuje kumtia nguvu, imupe tena kuamuka kuendelea safari na safari, aweze kuzaa matunda katika safari hii ya kuelekea mbinguni na matunda ya kudumu. Muangalie mtoto wako wa kiume na kike, usimwachilie kamwe. Bwana, ninaomba katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninafunga utawala wote wa Ibilisi. Ibilisi akasikie na wa malaika wake wote hawana mamlaka kwa ajili ya huduma hii, kuanzia muda na saa hii wasione nafasi hii. Mungu, tanda neema juu yangu, achilia wa malaika wako wazunguruke maeneo haya. Asante Mwenyezi Mungu, wazunguruke mara pale msikilizaji wangu atakapojiunga nami, akiomba pamoja nami, aone utukufu wako, aone baraka yako Bwana. Ibilisi asimuzuru, shetani asimuzuru, nguvu za Ibilisi akateketezwe na muda na saa hii. Kuanzia muda huyu amefungwa, nafunga milango yake yote, ninafunga mbinu zake zote, utawala wake wote, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rika sharaka sharaka takoroko tikirika sako. Asante Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe ubadilike Bwana, nami ni kwa mtakuwa pamoja nami, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nami ni kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye alirudia tena ukumbisho watoto wa Mungu wa kike na wa kiume ili waendelee kutunza ukovu ambaye waliupokea kutoka kwa Kristo, waweze kuishi ukovu yule walioupokea. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana isema kwamba yatendeni mambo yote hasipokuwa manunguniko. Jambo lolote baba, kaka, mama unaolifanya usiweke manunguniko. Ndio maana mtumishi wa Mungu alivyosema, nalisimamia hasa neno la Mungu liyotoka katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 14. Na ndipo akasema, aliotoa mfano wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokula wakashiba, walianza kufikiria wakasema, akamnungukia Musa, wakamnungukia Mungu na Musa, Moses mtumishi wake, mtumishi wa Mungu aliyo hai. Hawakufikiria, walitamani yale Zile samaki, walitamani maziwa, asali waliokuwa na kula kule Misri, lakini wakasahau mateso waliokuwa wanapatia mahali pale. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana nawe unaanza kutafakari kurudia nyuma, ukitafakari ukifikiria kwamba nipokuwa ningali kahaba, nilikuwa nakula nyama, nilikuwa nanunua ninachokitaka, nilikuwa navaa vizuri, nilikuwa najiuza, ningali najiuza, nauza mwili wangu. Unataka kurudia Misri? Unataka kurudia Misri? Unaona kwamba ningali naiba, nilikuwa na mambo, nilikuwa na ficha, nilikuwa na mambo na magari, nilikuwa na fedha, nilikuwa na kila kitu. Lakini umempokea Kristu, umekubali ukovu, umekubali kuishi ukovu wa Kristu, lakini siku ya leo unatamani kurudia mahali ulipotoka. Na ndio maana nimesema neno hili linakuja tena utia nguvu, ili ukaze mwendo katika safari. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Jesca aliendelea kusema kama tuendelee kujitenga na uovu, tuendelee kujitenga na dhambi, tuendelee kuungana na Kristo. Tukubali maisha ya Kristo, tukubali kufuata mwendo Kristo aliyoufuata, safari yetu ya kuelekea mbinguni, kwa sababu mbinguni kuna mateso. Mtoto wa Mungu, inawezekana kunateseka, lakini ninakwambia mbinguni kuna mateso, hakuna magonjwa, hakuna kuteseka, hakuna kupumulia katika mipira, hakuna machozi, hakuna vilio, hakuna kulia juu ya uchumi, juu ya kampani, juu ya mambo na kutesa. Hatutahangaika, ni kusifu na kuabudu. Lakini katika safari hii, na ndio maana tunapaswa kusimama imara kama Kristo alivyosimama imara. Yeye aliyokuja kutukomboa, yeye aliyoteswa, aliyokubali safari ya mateso, akatufungulia njia ya wokovu, akatufungulia njia ya kuelekea mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, kabla ya kuendelea, hayo ndiyo aliendelea kusema mtumishi wa Mungu. Nami na neno aiende mbali tena na neno lake. Na neno la leo inatusaidia, ninaosimamia ni fupi lakini na amana. Inatoa tia kitabu hiki cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Na sasa naishi, lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwa imani, imani katika mwana wa Mungu aliyonipenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yangu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena katika siku ya leo. Ni neno fupi lakini ina maana. Ni muhimu niirudie tena kuisoma. Na sasa naishi, lakini si mimi tena, bali Kristo naishi ndani yangu. Maisha haya ninaoishi sasa na naishi kwa imani, imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yangu. Amen. Karibuni sana mtoto wa Mungu kwa neno hili inayokuja kusaidia mtoto wa Mungu mahali ulipo. Naamini kwamba nilikuwa nazungumza kuhusu mtumishi wa Mungu Jesca aliyosema tutupitia kuishi ukovu. Lakini mahali hapa tena ukisoma juu ukianza mstari wa 15 ndipo unaona kwamba imani yetu sio kwamba tumekubaliwa kwa ajili ya sheria, lakini kwa ajili ya kumwamini Kristo, kwa ajili ya kumpokea Kristo kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ndio maana tunaishi kwa imani. Neno la Mungu inakuja kutia moyo mtoto wa Mungu. Wewe unaompenda Kristo, wewe ambaye umekubali. Ndio maana mtumishi wa Mungu alisema, kama umefanya umesema ninampenda Kristo, Wende katika matendo yako, katika mwendo wako, au uonekane kama Kristo imo ndani yako, kama kweli unaishi maisha yale Kristo aliyoyaishi, maisha ya upendo, maisha ya msamaha, maisha ya toba na msamaha, maisha ya upendo, maisha ya kuogopa dhambi, ya kuogopa dhambi. Maana yake kwa kuwa dhambi au uovu, unapoishi maisha ya uovu na dhambi, unakuwa adui, unageuka kuwa adui ya Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba matakwa, mafikiri ya kimwili hawaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, unataka kurudia Misri. We umeacha ulevi. Leo uvute banki. Wewe sio mrevi tena wa barabarani. Haushinde barabarani ukikuwa mrevi. Unahudumia tena familia yako, lakini unataka kurudia mahali pale ulipotoka. Unataka kwenda kujiuza tena. Unataka kurudia kusema uongo. Uongo. Lakini ukweli hautafichika. Lakini yale aliyofichika atajulikana. Hakuna kitu kitakapofichika, kinafichika kwa wakati, lakini Mungu ana mbinu, ana uwezo na una kila kitu chochote kinachotendeka. Jina la Yesu lipewe sifa. Inawezekana unaendelea kusema uongo, unaona ni kawaida, unaona kuna mtu na John inasema uongo, unaendelea kuficha maneno, unaenda kufanya usharati. Kuna mtu ananiona kama nijificha, nimusaliti mume wangu, nienda kulala na bwana mwingine, kibwana kingine, nienda kulala na kike kingine, nimusaliti mke wangu, ni nani ananiona? Kuna macho ya Mungu anaona baba, kaka, dada. Kuna macho anaona binti, wewe uliokuwa na mawazo hayo, usikubali tena kuangukia kwenye dhambi, usikubali tena kurudia Misri. Simama uende Kanaani. Tumusifu Yesu Kristo. Kristo anakungojea, anakuhitaji mtoto wa Mungu, anakuhitaji wewe ambaye umeacha uchawi, umekuwa kwa mshirikina, lakini kuna roho inakukogota, inataka tena ukurudisha mahali pale ulipotoka. Yambie siwezi ngarudia, mwambie siwezi arudia, mwambie kama ni rafiki yake nataka kukupeleka, mwambie sirudie katika uzinzi, sirudie tena kutenda usharati, sirudie kuungana na vikundi vya wizi, sirudie kuungana na vikundi vya wavuta banki. Mwambie sitautajwa tena katika warevi, katika vikundi vya wizi, vikundi vya waongo. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu mahali ulipo katika siku ya leo, tunasikia Paulo hayana mashaka tena. Wewe una mashaka na uliomwamini Kristo ukamfanya kuwa na Bwana na Mwokozi, unaishi leo kwa imani. Ni lazima uishi kwa imani bila kuwa na woga na hofu, kwa kuwa woga na hofu vinatoa kwa ule mwovu shetani. Paulo anasema kwamba na sasa siyo mimi ninaishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Kristo anaishi ndani yako. Una uhakika, una imani, unaishi kwa furaha. Hata ukipitia kwenye changamoto, utakuwa na yale maneno matatu niliyosema aliyo katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Anaposema kwamba furaheni daima, kila wakati, kila nyakati, kwenye shida na kwenye furaha tena tufurahi. Na saleni kila wakati, saleni kila mara, saleni kila wakati, kwa sababu katika maombi ndipo unazungumza na Mwenyezi Mungu, katika usoma neno la Mungu, katika uhudhuria ibada ndipo mnakutana na Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tumusifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, Paulo anaishi maisha ya imani, anasema na uhakika. Wewe una uhakika kama mtumishi wa Mungu alivyosema, na leo ninasema, leo Kristo alikuja kwangu, ninamuona Kristo, ninaishi maisha ya imani. Ninatema isema hata leo niondolewe katika ulimwenguni huu, lazima ninaishi mbinguni, ninaishi pamoja na Mungu.
Una imani hiyo? Au ungali una imani yake na sitasuta? Ungali unajua sijui, sijui, sijui. Kama unaishi maisha ya kutumikia mabwana mawili, ni kweli hauwezi kujua. Leo unaenda kwenye ibada, leo unaenda kwenye makundi ya maombi, lakini usiku unaingia kwa waganga wa kienyeji, usiku unategemea mizizi, mara nyingine unajificha, unamsaliti mume wako, unaanza utamani mabwana wengine, unaanza utamani wanawake wengine. Hayo ni maisha unaoishi, maisha ya uovu na dhambi. Jitenge leo, ninakutuma baba, mama, binti, achana na kumsharati mume wako. Rudilia mume wako wa ndoa, rudilia mke wako wa ndoa. Tunzwa na mume mmoja, tunzwa na mke mmoja. Tumusifu Yesu Kristo. Hiyo pepo inayowakatama ndani yako, kubali ondolewe ndani yako, ili uishi maisha ya imani, uishi maisha kama Paulo aliyoyaishi. Paulo akiisha kijua kwamba nina uhakika leo siyo mimi ninaishi, siyo mimi ninaishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu, na anafanya kazi yake anavyotaka, anafanya matakwa yake ndani yangu, anafanya matakwa yake ndani yako, mtoto wa Mungu. Mahali ulipo unaishi maisha ya imani, unaamini hata leo ukiondolewa hatuitoa katika ulimwenguni huu, kwa kuwa mahali hapa tuko safarini. Ulishajenga nyumba, una imani kama nyumba yake imekamilika katika safari yako. Ukiondolewa utakuta imani ya nyumba yake imekamilika mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Tazama tena, rudi uangalie matendo yako, rudi ukakae ukamuulize Mwenyezi Mungu, angalia safari yangu nimefikisha wapi? Uikuta bado hujaanza ukaanze, uikuta uko njiani, endelea ukaza mwendo, na umwambie nitie nguvu nimalize mwendo wangu salama. Tumusifu Yesu Kristo. Paulo akuwe mfano siku ya leo. Anatuambia waziwazi, yeye anaosema kwamba ninaishi maisha ya imani, haishi tena maisha ya kuwa na woga, ya kusema kwamba leo niondolewa ninaenda kwa Mungu au naenda kijanamu, ninaenda kwa Ibilisi au kwa Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu, haleluya, haleluya. Ninataka ili tuishi maisha ya matumaini, tukiishi maisha ya imani kama Paulo alivyosema. Maana kenda kusema kwamba sasa ninaishi, lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwa imani, imani katika mwana wa Mungu aliyonipenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yangu. Kwa sababu Kristo ndiye chanzo ambaye ameifungua njia ya imani, njia ya ukovu ambao amenifungulia mulango wa kuelekea mbinguni. Amekufungulia mulango wa kuelekea mbinguni. Ametoa maisha yake, amekubali kupigiliwa mtoto wa Mungu, ameteswa, ametukananwa, ametemewa mate, amejeruhiwa, amepigwa mijeledi kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako baba, kaka, kijana, binti, ili mimi na wewe tukombolewe. Na ndio mara kila mara ninasema tangaza habari njema, fikisha habari njema kwa wengine. Inawezekana kuna ambao mnaongea, unawapenda kabisa, mnashirikiana kwa mambo mengi, mnaongea na masaa matatu manne, mnaongea kwenye Facebook, mnaongea kwenye simu, kwenye WhatsApp na katika njia zingine sijasema, lakini haumwambia habari njema ya Yesu. Wewe haumupende, wewe haumupende. Kama huku unamwambia habari njema ya Yesu haumupende. Tulisema, tulisikia kama mwenye nyumba atakuja wakati ambao sijui. Mwambie ili hata anapita kwenye changamoto, anganie imani, asiogope, asonge mbele, kwa kuwa Yesu alituambia waziwazi kila mara ninaambia katika kitabu cha Yohani, Injili ya Yohani sura ya 13, sura ya 16 mstari wa 33. Nimewaambia hayo muyajue, ulimwenguni mtapata changamoto, mutapata shida, mutapata tabu, lakini jipe moyo, nimeshinda ulimwenguni. Kristo ameshinda ulimwenguni.
Kristo iko hai, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, alivyokuwa ndivyo atakuwa hata milele. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Ndivyo alivyo, yeye abadilike, ni yule yule. Tunalala tunaamuka, ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zake. Lakini anawapenda wale wanaompenda, wanaomtafuta kwa moyo wao wote, watampata. Mithali 17, Mithali 8:17. Endelea futafuta Mwenyezi Mungu angara anapatikana, kama ilivyo katika kitabu cha Nabii Isaya 55 mstari wa kwanza mstari wa 6. Mutafute Mungu angara anapatikana, mwite angali yu karibu. Mwenye dhambi ache dhambi, aende kwa Mungu amurehemu, Mungu atakurehemu. Kubali kuacha usharati, kubali kuacha wizi, kubali kuacha uzinzi. Kubali kuungana na Kristo. Na wewe ambao umetunza ukovu, angalia vizuri, simama imara, usianguke. Ibilisi akanapita, ananguruma usiku na mchana, anafutafuta njia zote, anafutafuta ukurudisha mahali pale ulipotoka. Ibilisi anajua udhaifu wa binadamu, anajua ulipotoka. Inawezekana ulikuwa mzinzi, usiku na mchana na kogota, anapitia njia zile zile, anatafuta ile njia ya udhaifu wako, ili angalie jinsi kama nafanikiwa hukurudisha mahali pale ulipotoka. Mtoto wa Mungu, angalia imani yako. Kristo iko pamoja na wewe kushindia. Roho wa Mungu yupo. Angalia imani yako, usikubali kurudia tena kuitwa mzinzi, usikubali kuitwa mwizi, usikubali kuwa na hasira uliyokuwa nayo, usikubali kuwa na kiburi ulichokuwa nacho, usikubali. Endelea kupiganana, endelea kusonga mbele, angalia imani yako, endelea kuomba, endelea kusoma neno la Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Zamani ulikuwa usaidie, leo unawajali wayatima, wajane, maskini, au unaenda kutazama wagonjwa, lakini kuna sauti nakwambia, mbona unajitesa? Mbona unatoa tutu twako ambapo umehangaikia wewe peke yako, wewe ambao umefanya kazi. Kila mara inasema hiyo ni sauti ya ule mwovu shetani. Shetani Ibilisi ana upendo, au Ibilisi ana upendo, na ndio maana hajapendezwa kunatenda matendo mema, hajapendezwa. Lakini wambo umekubali Kristo, unaishi kwa imani, unaishi kwa uhakika, hata siku ya leo, hata turumbeti ikisemwa, nitainuliwa, nitamwona Kristo, nitaenda kumwamia Kristo angani, nitamwamia. Endelea kusonga mbele, endelea kuishi maisha ya imani kama Paulo, endelea kusema leo sio mimi naishi peke yangu, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Nina uhakika moyoni, nina uhakika hata dakika hii nikata roho kama ninamuona Kristo. Hayo ndiyo maisha tunaitiwa kuishi. Maana yake mwenye nyumba anakuja wakati ambao haujui, hautegemeye. Ninawezekana ninaongea hivi na baadaye unaweza kusikia mtumishi wa Mungu amejiendea nyumbani. Ni lazima ukweli uhubiriwe. Na ndio maana wewe ambao umemwamini Kristo, endelea kuangalia imani, endelea kusonga mbele. Usikubali sauti ya ule mwovu shetani, usikubali kuteleza, usikubali kurudia Misri. Mwambie Farao, sitarudia Misri, naenda Kanaani. Twende mbinguni ndugu yangu. Mbinguni kuna amani, mbinguni kuna vita, mbinguni kuna njaa, mbinguni kuna umaskini, hakuna utajiri, hakuna majivuno, lakini ni furaha. Ni waliooshwa dhambi wanamwabudu mwana wa kondoo, naye anawatia nuru. Hakuna kuteswa na jua, hakuna kuteswa na joto, hakuna kuteswa na baridi. Kila kitu kimetengenezwa, ni furaha, ni kuabudu na kusifu.
Tukijaa utukufu, na mwili huyu sio tutakuwa tumevaa, tutafanana sisi wote. Tutafanana na Yesu aliyotupenda, aliyotukomboa, aliyotuletea wokovu. Haleluya, haleluya. Pigana na mtoto wa Mungu, tuko njiani. Usikufe moyo kwa ajili ya changamoto. Usikubali kufa moyo na usikubali kurudia mahali palipotoka. Wengi walikuwa wameacha uongo, lakini wanaanza uongo, wanaendelesha uongo. Wengi walikuwa wameacha uzinzi, wameanza kurudia kuangukia katika uzinzi tena. Washirikina, leo ulikuwa umemfuata Yesu, lakini umeanguka tena. Unakubali, unataka kuteleleza tena kuingia katika hali ya ushirikina, hali ya ushirikina. Ulikuwa umeacha kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini kwa kuwa umekumbwa na changamoto kidogo, hala tena umesahau maandiko yanasema nini. Unaanza kufikiria kurudia kwa waganga wa kienyeji. Wengi wamerudia, wengi wanatafuta, wengi wanawaza, lakini uliza, wengi walienda wakatafuta msaada, wamekosa, wamekosa, wameenda kwa waganga wa kienyeji tofauti. Hata kwa unaweza kwenda, wameenda kwa madaktari kashindikana, wakaenda kwa waganga wa kienyeji kashindikana. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Lakini leo ninakwambia habari njema. Njoo kwa Kristu, njoo kwa mwana wa kondoo, njoo kwa yule ambaye alisema imekwisha. Kazi ya kumkomboa binadamu, yeye aliyo na uwezo. Mahali pale binadamu anaishiwa, mahali pale binadamu anaishiwa, na ndipo uwezo na utendaji wa Mwenyezi Mungu unaanzia. Yasiyowezekana, Luka 18:27. Impossible is possible with Jesus Christ. Ambaye haiwezekana inawezekana katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Inawezekana. Tumtegemee Mwenyezi Mungu, tuishi amani. Usiogope uko hali yako ni ngumu, kuna changamoto, una tatizo, una kesi, una shida, una magonjwa. Mtu wako iko mahakamani au unakaribia kuelekea mahakamani, usipunguze, endelea kusonga mbele, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo halala usingizi masaa 24, anazidi kuwatunza watoto wake na anazidi kuwapigania. Tumusifu Yesu Kristo. Sijui mtoto wa Mungu, lakini tunaposema tufurahi kwa kuwa Mungu alitupenda akatupa mwanake, akatupa Yesu Kristo. Yeye akatupenda, nasi tuitwe tumupende. Jamani, tumupende, tukubali kumfuata, tukubali kuishi maisha ya kumpendeza, tukubali kuishi maisha ambaye anamfurahisha Mwenyezi Mungu. Tusinungunike, tusikubali kunungukia tena yale ambayo ulikuwa unapata kabla hujaingia katika wokovu. Au usitazame kama mafundisho niliyotoa useme kwamba mbona watenda dhambi wanafanikiwa, mbona wanaenda kufanikiwa. Lakini maandiko yalisema wanayeyuka kama majani. Kadhalika ikija ya Mungu wanayeyuka kama majani. Ukiangalia mafundisho unaweza kuona mafundisho hayo. Ukiendelea kusoma, ukiandika John Chibantu kwenye YouTube, utaona mafundisho yote na maombi ambaye ninakuwa natoa. Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba neno la leo kusaidie uishe kwa imani, usiishe kuwa na mashaka na kufikiria kama wale Mungu yupo au Mungu hayupo. Uishi ukisema leo siyo mimi ninaishi, siyo wewe unaishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu, nami ninaishi kwa maisha ya imani kutoka kwa mwana wa Mungu aliyonipenda, aliyetoa uhai wake, aliyokubali kuchoma mkuki, aliyokubali kupigiliwa mijeledi, aliyokubali kuvikwa mwimba wa mimba, taji ya mwimba kichwani kwa ajili nikombolewe. Leo nina furaha hiyo, Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema naye, tutunze ukovu tuliopata kwa Kristo, tuendelee kuutunza, tuendelee kuangalia, tusonge mbele, tusaidiane, tuombeaniane na tutaendelesha safari yetu ya kuelekea mbinguni tukiungana. Ndugu yangu, mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, tukizidi kuombeaniana, tukizidi kusaidiana, tutasonga mbele na tutamaliza salama safari yetu kuelekea mbinguni, na siku moja tutaitwa washindi na tutasifu pamoja na wamalaika. Haleluya, haleluya, haleluya! Tutasifu pamoja na wamalaika. Tuendelee kufanya mazoezi, tuendelee kufanya mazoezi. Kaza mwendo na usiogope, usikufe moyo. Kristo Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, na ndio maana alijitoa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, mtoto wa Mungu. Imani ya leo, imani, uishi maisha ya imani, uendelee kusonga mbele, endelea kuwajali wayatima, endelea kuwajali maskini, endelea kujitenga na uovu, endelea kujitenga na uongo, kwa sababu hakuna kilichofichwa kila kilichofichwa kitafichuliwa. Kile kilichofichwa kitafichuliwa. Nasimama na uishi na amani, uishi na imani na uishi maisha ya kufanyaje, ya kusimamia ukweli. Usiogope, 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 usimamia ukweli. Ni bora utengwe, ni bora wakuache, lakini simamia ukweli. Ukweli utabakia kwa ukweli, ukweli utakupa uhuru. Tumusifu Yesu Kristo. Nami ni kwamba ya machache kusaidia mtoto wa Mungu. Ninaomba Mungu aendelee kutia nguvu, aendelee kushusha Roho Mtakatifu ili uweze kuelewa zaidi, ili na wewe kuanzia siku ya leo uishi maisha ya imani bila kuwa na mashaka, ukijua hata siku ya leo kuja sasa ikifika ninamuona Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi ni wakati mwingine, kipindi kingine tunachopigia kipindi, tunafikia kipindi cha kuomba. Kipindi hiki, mtoto wa Mungu, imani yako itakuponya. Lakini nina imani Yesu iko mahali hapa. Kama unaamini, basi inua mkono wako kichwani. Inawezekana katika muda na saa hii uko nasumbuliwa na kichwa. Inawezekana muda na saa hii unashindwa kupumua, au ndugu yake anapumua katika mipira, wewe unamtunza, mwekee mkono. Umepata bahati, umepata message video hii, omba pamoja nami kwa imani. Nina imani kama Kristo muda na saa hii anaenda kuponya, anaenda kufungua vifungo, anaenda kujibu kwa wale walio tayari kupokea. Wewe uko tayari kupokea, kaka, baba, mama, kijana? Weka mkono wako kifuani. Kwa yule ambaye anaumia mwili wote, basi weka mkono wako kifuani na usema, damu ya Yesu ni rehemu, initakase, inisafishe, iniponye roho na mwili. Mweke mkono yule aliye mgonjwa, shika mguu wako, shika tumbo lako. Tunaombea wale wanaelekea ufanye operation, upasuaji. Tunaombea wale walio na vidonda wanaofanyia upasuaji wa kansa, walio na magonjwa ya ukimwi, walio na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya maini, magonjwa ya figo. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Yesu mwenye nguvu, Simba wa Yuda, mwambie nitembelee Yesu nikuone. Tembea ndani ya vijana wangu, tembea ndani ya vijana wangu, wabadilishe. Ni wavuta banki, hawasikie watoto wangu wamebadilika wote kuwa makahaba. Na ulisema, angalia, ninapopata mimba na promoka. Weka mkono wako juu ya tumbo lako, weka mkono juu ya tumbo lako. Amini. Umeogopeshwa kwa hujazaa, unaitwa mtasa. Wengi wamesitisha wiki 3, wanaona kwamba hali ya hofu imeingia, Lakini mtegemee Yesu Nazareti, mtegemee mwana wa kondo, mtegemee Simba wa Yuda. Weka mkono wako juu ya mahali pale kuna kivimbe, kuna kivimbe. Haijalisha tumbo imevimba, mguu umevimba, mkono umevimba, unasumbuliwa na mambo anatembea ndani ya mwili wako, anateketezwa. Ingia tu tuombe kwa imani. Tunaishi kwa imani, sio kwa mashaka, lakini kwa imani na yaliyo ndani nao kusumbua ndani ya mwili wako, anateketezwa, anateketezwa. Tunaomba, omba kwa ajili ya ndoa, omba kwa ajili ya uchumi wako, omba kwa ajili ya kazi. Mungu akutie hekima kutoka mbinguni, akupe hekima ya kuongoza na kusimamia binadamu. Omba. Tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu, usijiachilie. Yesu iko mahali hapa. Weka tayari mkono juu ya huyu na umwombea. Anza kuomba, anza kuita damu ya Yesu yenye nguvu na mamlaka. Anza kumshukuru Mungu, mshukuru kwa yale aliyokutendea, yale unayoyafahamu na usiyoyafahamu, na mahali pale umepita kwenye changamoto. Endelea kuomba. Tuombe walio mahakamani, tuombe walio wanaokaribia kuelekea mahakamani. Mungu akasimame mwenyewe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema tena asante Baba, asante kwa neno lako Jehova, asante kwa neno lako yenye nguvu na mamlaka Jehova. Asante Yesu kwa neno lako likuwa wazi. Asante kwa kuwa unaenda utunza watoto wako. Asante kwa unaenda kutunza na kuzaa matunda ya kudumu. Endelea kuachilia imani ndani ya watoto wako ambao walikuwa wamekufa moyo, ambao walikuwa natamani kurudia Misri, walikuwa natamani urudia ufanye usharati, walikuwa natamani ufanye uzinzi, wameona kwamba wamechoka, walikuwa nafikiria wanatamani kurudia kuiba, kuwa na kiburi na hasira na majivuno, lakini neno ilikutane nao. Bwana, asante kwa neno lako. Neno lako linaponya roho na mwili. Asante kwa neno hili kwa yale linapoenda kutimiza katika siku ya leo. Asante, naenda kubadilisha binti huyo aliyokuwa ameanza uongo, amerudia Misri tena, aliyokuwa ameacha na uongo, ameona ni kawaida akafanya mazoezi, lakini leo akutane na neno hili, ikutane na neno hili, ikamsaidie aweze kukurudilia na umrehemu Baba huyo, kijana huyo, binti huyo, mama huyo. Asante Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Achilia imani kamili ndani ya watoto wako, imani kamili. Tuishe imani ya msimamo, tukikutegemea, ukikuwa ndani yetu. Yesu, wewe unaoishi ndani, ukafanye kazi yako. Asante kwa watoto wako. Ende kuharibu ile roho ilikuwa imeingia, ile roho ilikuwa imeingiza tena katika hali ya tamaa, ilikuwa imeingiza katika hali ya uzinzi, ilikuwa imeingiza katika hali ya usharati, hali ya ushirikina, hali ya uongo, hali ya wivu, hali ya ubaguzi, hali ya majivuno, ukaweza kuiteketeza mumeo uliopandwa ndani ya mama huyo, ndani ya baba huyo, kijana huyo, binti huyo, ukauondoe, ukauangamize kuanzia muda na saa hii. Roho ya kuvuta banki, roho iliyomupeleka tena katika uvutaji, urefu wa pombe, Bwana usinyamanze kimya. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ninaenda kutengwa na kuvunja na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Moto wa uka wake usinyamanze kimya kwa juu ya baba huyo, mama huyo, kijana huyo. Angalia yule analia kwa ajili ya watoto wake. Bwana rudisha amani. Bwana ondoa roho ya tamaa, ondoa roho ya uzinzi, ondoa roho ya uongo, ondoa roho ya majivuno, ondoa roho ya ubaguzi, ondoa roho ya wizi, ondoa roho ya ushirikina, ondoa roho ya kula rushwa. Barata parakata parikata korokotoko, kwa jina la Yesu Kristo natengua, ninavunja kuta na kuta zinaanguka, milima na bonde inaanguka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pepo ya uzinzi, pepo ya uongo, ya ushirikina, ya ubaguzi, ya majivuno, Na ya uongo, ya chuki, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia mama huyo, toka nje, toka nje. Hiyo sio nyumba yako, hiyo sio makao yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka pepo ya uongo, pepo ya majivuno, ondoka, pepo ya ushirikina, ondoka, pepo ya uzinzi, ondoka. Mama huyo, baba huyo, kijana huyo apate amani tena, apate amani. Ameguswa na neno hili, amesema ataye tena kurudia Misri. Asante Bwana Yesu, asante. Asante kwa wale ambao umewatendea mema. Asante kwa wale ambao umetoa roho hizo, hawarudishi amani tena. Nyunyuzia maji safi, wape moyo wako wa utii, moyo wa imani, waishi maisha ya imani katika shida na changamoto, wajue wewe Mungu upo. Mungu unazidi kuwatetea, unazidi kuwalisha, unazidi kuwatunza. Asante na nakuletea wagonjwa. Tazama mama huyo aliyo na shida, angalia, ameweka mkono wake juu ya tumbo lake, ameweka kwa ajili ya maumivu, anaenda kufanya operation, upasuaji. Angalia naye ngoja kupokea mtoto anaitwa mtasa, anaopromosha mimba. Angalia walio na magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya maini. Bwana usinyamanze kimya. Magonjwa ya preshe, magonjwa ya ukimwi, ya kansa, Bwana vivimbe. Angalia mguu huyo, angalia mkono huu, angalia kiuno, mkono, mguu wake, mkono wake, kiuno chake, macho yake, kichwa chake, ruafu mwake, vidole vyake, midomo yake, meno yake. Bwana angalia, tembea viungo vya kila kiungo cha binadamu huyo, cha dada huyo, baba huyo, mama huyo, binti huyo, kijana huyo. Usinyamanze kimya. Ninaita damu ya Yesu na usafisha roho na mwili. Damu ya Yesu inayoponya, damu ya Yesu. Sitaita damu ya mnyama, sitaita damu nyingine, sitategemea damu ya mbuzi, sitategemea damu ya nguruwe, sitategemea damu ya ng'ombe, sitategemea damu ya kuku. Ninaitegemea damu yako Yesu. Ninaitegemea damu ya Yesu. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuita damu ya Yesu juu ya tumbo lako, endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea kutiririka, damu ya Yesu iendelee kudondoka, damu ya Yesu iendelee kushuka, inaponya, inaponya. Ni damu ya Yesu inaponya, inaponya tumbo lako, inaponya mgongo wako, inateketeza iko inatembea ndani ya mwili wako, viliokuwa kama nyoka inateketezwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inavunja na haribu, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inagusa, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inarara pakatika rakasantorokotika santa rakasanta rakosanta rikasanta. Damu ya Yesu kapita ndani ya tumbo lako, damu ya Yesu kapita ndani ya kichwa chako, damu ya Yesu kapita ndani ya miguu yako, ipite ndani ya ruafuni mwako, ipite ndani ya viungo vyako. Haijalishi mahali popote ulipo na maumivu, damu ya Yesu kaguse, damu ya Yesu kadondoke. Ni damu ya Yesu ya mwana wa kondo, ni damu ya Yesu inashughulika na miguu yako, inashughulika na kansa yako, inashughulika na vidonda vyako, inashughulika na diabete yako, inashughulika na ukimwi wako, inashughulika na presha, inashughulika na vifafa. Pepo zinakimbia, pepo zinatoka nje, zinarudia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu zinatoka. Tikarakatako rakatako rikatako, kuta zinaanguka. Ninatia chumvi ndani ya maji, ikakuwe nuru kuanzia sasa, ikuwe nuru ndani ya familia yako, ikuwe nuru ndani ya tumbo lako, ndani ya mguu wako, ndani ya mkono wako, ndani ya macho yako, ndani ya mgongo wako, ndani ya ruafuni mwako, kwa damu ya Yesu Kristo ya mwana wa kondo, kwa damu ya mwana wa kondo, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale umewagusa, asante kwa wale umewaponya, asante Bwana Yesu. Ninamleta baba huyo walio mahakamani, Bwana wasaidie wafungwa. Kuna ambao wameko jeli na tena hawajatenda dhambi, hawajatenda chochote, wamesingiziwa. Jehova, usinyamanze kimya. Na wengine ambao wanakaribia kuelekea mahakamani, Yesu usinyamanze kimya, simama mwenyewe Bwana, ukawatetee Simba wa Yuda, ukawatetee Jehova, usinyamanze kimya. Ulisema utawatetea Baba waliokwenda wakaonewa Bwana kwa bure, Usinyamanze kimya, wewe ndio tegemea watoto wako. Asha moto Bwana, ukawateteye, ukawasemeye. Bwana simama, shuka kama ulivyotetea watoto wako wa kale, na ukawateteye Bwana waliokutegemea, wasiaibike mbele ya mikusanyiko, lakini ukasimame. Badilisha wenye haki Bwana, badilisha mawazo Bwana, ukaonekana Jehova, Simba wa Yuda, Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Rika parata korokotoko rikasako rakasako, ukafungue Bwana vifungo, ukaregeze Bwana, ukakate Bwana masheni kwa uwezo wa damu yako. Kata kamba Baba, kata kamba Baba, wewe na utukufu na heshima waukurudilie Mungu. Asante Mungu Abrahamu na Yakobo na Isaka. Ninao kabisa unahitaji uchumi, ninao kabisa unahitaji kazi, ninao kabisa unahitaji uhamishaji kuelekea sehemu nyingine ufanya kazi Bwana, usinyamanze kimya. Wanaohitaji visa Bwana, usinyamanze kimya Bwana, una uwezo Bwana, fungua milango asipokuwa na milango, pasua njia asipokuwa na njia. Tawala anahitaji anaitwa Mutasa Bwana, usinyamanze kimya. Mama huyo anatoa machozi usiku na mchana, anateseka, analia, anapopita nasemwa. Yesu, usinyamanze kimya. Wewe unaweza kuleta ujazito, ni wewe peke yako Bwana. Mara ambapo amefungwa, wewe unapasua njia asipokuwa na njia. Simama Bwana Yesu, uonekana Bwana, ulionekana mbele ya Farao, ulionekana mbele ya wana wa Israeli, uonekane Bwana, utukufu na heshima ikurudilie, usinyamanze kimya. Rapasirita korokotoko sirita ndo tarakasako rakasako riparatirikata korokotoko, vifungo inafunguka, vifungo inafunguka, milango ya baraka ikafunguke ndani ya nyumba ya mama huyo, ndani ya nyumba ya baba huyo. Asante Mungu wetu, asante Jehova, pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako Mungu. Asante kwa wale ambao umewagusa, umekutana na mahitaji yao, utukufu na heshima ikurudilie. Wewe ndio Mungu. Asante Baba, mimi ni mpaza sauti, niko kwa ajili ya utukufu wako. Basi utukufu ukurudilie kwa yale yote ambayo umeyatenda, utakapoyatenda tena, yale umeyatenda kwa sasa na yale utakapoyatenda. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi nikutakie kila heri. Endelea kuomba, usikate tamaa. Endelea kusonga mbele. Mungu wetu ni mwaminifu, na tena Mungu anakupenda. Na tena usisahau kumshuhudia kwa yale anayokutendea. Endelea kumshuhudia ukuu wake. Toa ushuhuda. Unaweza kuona ni kawaida, lakini unainua jina la Yesu. Na shetani analia, na shetani analia. Ibilisi anaanguka chini na wamalaika wake kwa ajili anaona utukufu unamrudilia Mwenyezi Mungu. Na wewe unapokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi endelea kukaza mwendo katika safari yako ya kuelekea mbinguni, na mimi niendelee kukaza mwendo katika safari yangu ya kuelekea mbinguni. Lakini mimi na wewe tuzidi kuombeana, na Mungu atatuwezesha siku moja tufurahie katika utukufu wa Mwenyezi Mungu tutakapoitwa washindi. Basi nikutakie kila heri katika shughuli zako. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana, tutazidi siku ya kesho. Kwa heri mtoto wa Mungu.